Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze.
Yes bana, mimi nisema asante sana na shukurani nyingi za dhati kwa wewe ambao umeamua kuichagua Bongo Konki TV kuwa ni sehemu mojawapo ya kwenda kupa matukio mbalimbali ambayo yanatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Of course unatizama Bongo Konki TV na lengo la Bongo Konki TV ni kuhakikisha kwamba na kuupdate kukupa stori zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye ma social network. Yes, kama unaichungulia kwa mara ya kwanza kabisa for the first time na bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. So time hii hapa, fanya kama kubonyeza hilo neno and then itatokea alama ya kengele na pia ibonyeze tu. Ukishafanya hivyo utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV. Lengo ni kukuupdate, kukupa stories zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye ma social network, lakini pia ni ruksa kuwashtua wana, kumshtua raia yoyote ambaye ana wish na yeye pia awe ni miongoni kati ya mtu ambaye atakuwa anapata habari zetu tofauti tofauti pale punde tu ambapo sisi tutakuwa tunaziweka ndani ya Bongo Konki TV. Yes bana, kwa siku leo nimesogezewa story. Yes bana, kwa siku leo nimesogezewa story ambayo inamhusu nyota muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania. Namzungumzia Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz, unajua zile. Yes, of course, wiki hii ambayo imepita, unajua kumekuwa na matukio mengi sana ambayo yamekuwa yakitrend. Anyway, tuachane nayo, tu deal na Diamond Platnumz, unajua zile. Yes, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, tulikuletea story kuhusiana na Diamond Platnumz kwa mwaka 2019 tarehe 14 ya mwezi wa kwanza, siku ya Valentine Day, kufunga ndoa na mwanadada Tanasha, unajua zile, oh yeah, mwanadada Tanasha all the way kutokea nchini Kenya, ambaye pia ni radio presenter pale Nairobi, unajua yes, na vitu kaa hizo. So kama story hiyo tulikuletea na watu wengi sana wakawa wanasubiria kuiona hiyo ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Tanasha Donna, unajua zile. Yes, of course ni ndoa ambayo ilisubiriwa kwa hamu sana na mafansi wa Diamond na pia walikuwa wameisubiria kwa hamu sana, unajua zile. Yes, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, Diamond Platnumz ni msanii ambaye amepita na mastaa kibao, unajua yes, tuliona mahusiano ya yeye na mwigizaji wa filamu za kibongo bongo, nilikuwa na maana kwamba Bongo Movie, tunamzungumzia Madam Wema Sepetu. Yes, tuliona mahusiano yao yalitrend sana na yalitrend kwenye mitandao ya kijamii, yalizungumzwa sana, lakini mwisho wa siku mahusiano yao yalivunjika na kila mtu akawa na deal na mipango yake. Lakini pia tukaja tukaona kwa mwanadada Zarina Hassan all the way kutokea nchini kule Uganda, unajua zile. Yes, Zari the Boss Lady ambaye pia alifanikiwa kupata watoto wawili, nilikuwa na maana kwamba Tiffah pamoja na Nillan, yes, kutoka kwa Diamond Platnumz, unajua zile, yes. Lakini pia kwa upande wa Diamond akaja akateleza kwa mwanadada mjasiriamali cute ambaye pia right now ameingia kwenye game la muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Hamisa Mobetto, Madam Hero, unajua zile, yes. Lakini pia akabahatika kupata mtoto wa kiume ambaye pia alifahamika kwa jina la Abdul. Yes bana, hayo ni baadhi ya mahusiano ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyapitia kwa namna moja ama kwa namna nyingine katika karia ya mapenzi, unajua zile, yes. Lakini pia watu wakienda mbali sana katika ile tarehe ambayo alihitaji Diamond Platnumz ya kufunga ndoa, unajua zile, yes, tarehe 14 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2019. Ukumbuke kabisa tarehe 14 hiyo hiyo, siku ya Valentine ndio hiyo hiyo siku ambayo Zari the Boss Lady aliamua kumpiga kibuti Diamond Platnumz na kusema kabisa kwamba right now anaamua kuishi yeye kama yeye na anaachana na Diamond Platnumz, unajua zile. Lakini pia waje wakaenda mbali sana wakasema kwamba tarehe 14 hiyo ambayo Diamond Platnumz aliichagua, huenda aliichagua kwa sababu ya kumlipizia Zari the Boss Lady kwa kile kitu ambacho alikifanya, kwa sababu yeye alimpiga kibuti siku hiyo hiyo tarehe hiyo hiyo ya Valentine Day. So na Diamond Platnumz sasa anaamua kumuoa ama anaamua kufunga ndoa tarehe hiyo hiyo ambayo alipigwa kibuti, unajua zile, yes, na vitu kama hizo mengi sana yakawa yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hizo. Lakini pia swali likawa linabaki moja kwamba Diamond Platnumz ni mwanamke gani ambaye atafunga naye ndoa? Je, ni Tanasha Donna ambaye nao yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi ama ni mwanamke mwingine ambaye Diamond Platnumz atafunga naye ndoa? Kwa sababu Diamond pia amekuwa akifanyiwa interview na kusema kwamba atafunga ndoa, lakini pia hajawahi kumtaja mwanamke ambaye atafunga naye ndoa, unajua zile, yes, watu wakawa wanabaki kuguess tu. So Diamond sasa kitu ambacho amekuja kukifanya right now ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana ambao walikuwa wamekaa clear Subiria hiyo ndoa kwa hamu sana. Sasa Diamond amefanyiwa interview na moja kati ya kituo kikubwa tu na kuzungumza na kusema kwamba ile tarehe ambayo alikuwa amehitaji kwa ajili ya kufunga ndoa na kipenzi chake ama na mke wake ambaye yeye anamfahamu kwamba hiyo tarehe haitowezekana. Hivyo basi ameamua kuisogeza mbele zaidi na hajataja muda rasmi wala hajataja tarehe rasmi ambayo pia Diamond Platnumz atafunga ndoa. Unajua zile, yes, sababu kubwa ambayo amesema kwa tarehe kama ile 14 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019 kuna watu wengi ambao kama watamisi hiyo siku, so akaona sio vibaya akisogeza mbele ili wale watu muhimu zaidi waweze kuhudhuria, kwa sababu anawishi kufanya ndoa kubwa sana kutokana na jina lake lilivyo, na anatamani kufanya ndoa ambayo itachukua almost siku 3. Kwa hiyo itahudhuriwa na watu wakubwa sana, kwa sababu kwa hiyo tarehe sasa 14 ya mwezi wa kwanza 2019 hawa watu muhimu hiyo siku ya tarehe 14 kama watakuwa hawapo. Kwa hiyo Diamond sasa kaamua kuipeleka mbele zaidi ili kuhakikisha wale watu muhimu, watu wakubwa, ili waweze kuhudhuria. Yes, hiyo ni moja kati ya sababu ambayo Diamond Platnumz ameamua kuisema na kuisogeza mbele ndoa yake. Unajua zile, yes, Diamond Platnumz, ujue mengi amekuwa akizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz. Unajua Diamond ni manyema, watu wengi wamekuwa wakisema Diamond the way alivyo hawezi kufunga ndoa kabisa, yani Diamond atakuwa analukaluka tu na wanawake na mwisho wa siku Diamond hawezi akafunga ndoa. Mengi amekuwa akizungumzwa, ndio haya ambayo tunayaona right now, ndoa imesogezwa mbele. Anyway, wacha sisi tusubirie tuone huko mbeleni, je, Diamond kweli atakuja kuoa ama itabaki tu ambayo Diamond amekuwa akicheza cheza drama drama ambazo yeye amekuwa akizicheza. Anyway, inaitwa Bongo Konki TV. Kikubwa endelea kuwa karibu kabisa na chaneli yako pendwa, sitakuwa naendelea kuletea update stories zote ambazo zina bang na kutrend kwenye social network. Bwana, let me sign out next time. Bye bye.